Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Murtaza Ali Mangungu amesema atajiuzulu endapo klabu yake ya Simba itashindwa kuchukua ubingwa wa mwaka huu. Mangungu amefikia hayo mara baada ya kuona mwenendo wa timu yake unaanza kuwa mgumu na hali inaanza kuwa tete kwa upande wao. Amesema hatoweza tena kuendelea kuiongoza klabu ambayo ameshindwa kuipa mafanikio ndani ya misimu yote ambayo amehudumu kama mwenyekiti wa klabu. Mangungu ameenda mbali na kusema atakuwa ni kiongozi wa ajabu, kiongozi ambaye anarizika klabu kupitia katika machangamoto aliyakuwa yeye anaendelea kupokea mshahara kama kawaida. Yuko radhi kujiuzulu nafasi yake wenyekiti na kuachia watu wengine wenye weledi na kuendesha klabu hiyo waipe mafanikio. Amesema kwamba yeye ni mpenzi wa klabu ya Simba na sio mnyonyaji katika klabu ya Simba. Hivyo akiona anashindwa kuleta mafanikio katika klabu, basi yuko radhi kukaa pembeni na kuungana na wengine waendelee kuiongoza klabu hiyo ili iweze kufanikiwa kufikia katika lengo la mafanikio. Huu ni mwaka unaenda watatu kama sikosei kwa mwenyekiti Mangungu kutoka patupu bila kombe lolote, hali ambayo inamuumiza usiku na mchana, anashindwa kuwa na raha. Mwenyekiti huyo wa klabu ya Simba ameomba wadau wajitokeze kwa hali na mali kuisapoti timu yao kivyovyote vile, ili mradi msimu huu iondoke walau na ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, NBC Premier League.